Sio kwamba kweli Chama anataka kuondoka kwa maana kwamba amepata ofa.
Lolote lile ambalo halijakamilika au sio hivyo, sio uzuri kulizungumzia. Kama uongozi lazima tutoe position ambayo imeshafanyiwa kazi na ndio kweli. Lolote lile tutakuja kulizungumza kwa.
Maana yake wanasema lisemalo lipo na kama alipo linakuja. Kwa maana kwa kauli yako inawezekana likawa lipo lakini halijakamilika bado.
Tumejipata.
Kuanzia tarehe 15 mwezi wa 7, Dar es Salaam inakwenda kushuhudia wiki tatu maalum za Wazazi Super Cup.
Juu ya kwamba amepata ofa na bado je, ana mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Huu ni muda wa fununu, huu ni muda wa maneno mengi, lakini Simba imekuwa ni klabu yenye taratibu. Unapokuwa na chochote tutakuja kuweka wazi, lakini sasa hivi kimsingi maneno mengi unayoyasikia hizo ni fununu, na huu ndio muda wake wa fununu za usajili, lakini nilokueleza ndio lililo halisi.
Sio kwamba kweli Chama anataka kuondoka kwa maana kwamba amepata ofa.
Lolote lile ambalo halijakamilika au sio hivyo, sio uzuri kulizungumzia. Kama uongozi lazima tutoe position ambayo imeshafanyiwa kazi na ndio kweli. Lolote lile tutakuja kulizungumza kwa.
Maana yake wanasema lisemalo lipo na kama alipo linakuja. Kwa maana kwa kauli yako inawezekana likawa lipo lakini halijakamilika bado.
Wiki iliyopita walisema Baleke ameenda Morocco. Nadhani mmemwona Baleke yupo na jana alikuwa kwenye event na akazungumza. Kwa hiyo nadhani hii inaenda ku cancel statement yako kwamba likumalo lipo, kwamba lazima liwepo. Mara nyingine inaweza lisio kweli. Nadhani umeona kwenye issue ya Baleke kwamba kaondoka huyo hapo yupo.
Hebu watoe shaka mashabiki na wanachama wa Simba kuhusiana na kinachoendelea hichi ambacho kinazungumzwa juu ya Chama.
Mimi nimeeleza wazi lolote ambalo linakuwa official litaelezwa, lakini kwa sasa Chama na issue za kifamilia ambazo zinashughulikiwa.
Sawa, bado ana mkataba na Simba.
Kimsingi ndio, lakini pia lazima mjue hata wachezaji wengine walioondoka na timu sio kwamba hawakuchumbiwa. Kuna timu nyingine pia zilijaribu kuja kwetu, lakini inategemea na position ya club. Ya, Chama ni mchezaji wetu, sisi tunampenda sana tu, ya, ana mkataba na Simba, kwa hili liko wazi. Lakini pia lazima tujue kipindi cha usajili kina mambo mengi. Mtu anaweza akamwona mchezaji kwako akaja kuulizia, ni jambo la kawaida sana, lakini linapokuwa official sasa tunakuja kuliweka wazi, na kama linakuwa matakwa yetu kama club basi tunaliweka wazi.
Sawa, mkataba wake umebaki muda gani?
Chama bado ana mkataba na Simba kwa zaidi ya mwaka mmoja ujao.
Sawa. Chama bado ana mkataba na Simba zaidi ya mwaka mmoja. Kauli ya CEO wa Simba Ibrahim Masudi Maestro. Pasi hii hapa rafiki yangu. Naona umetoka kutroti. Jasho limekaa vizuri, damu bado inachemka. Kumbe bwana Chama bado ana mkataba na Simba zaidi ya mwaka mmoja. Kulikoni anabakia Tanzania rafiki yangu?
Alafu alichonifurahisha CEO mwishoni pale akasema, Lukilumanga anamuuliza bwana, huu mkataba si bado anao? Anasema ni kama zaidi ya mwaka mmoja. Inafahamika ni mwaka mmoja ni. Umeona?
Ndio.
In reality unajua hii ni issue ambazo zinasumbua sana. Mimi nadhani kama kuna mtu ambaye anaonekana every season anakuwa lazima kuna headlines ni Clatous Chota Chama. Sijui kama wenzangu mnasahau hivyo.
Yeah.
Every season inakuwa yuko kwenye headlines, ana make headlines sana. Jana mimi kuna watu walikuja wengi sana kwenye ukurasa wangu kuniuliza bana kulikoni, maana niliandika Kiarabu. Umeona bana?
Na kwa nini uliandika
Kwa nini uliandika Kiarabu?
Niliamua kuandika Kiarabu.
Tuanze na wewe bwana.
Kwa nini?
Ulikuwa unamaanisha nini?
Kwa sababu wafuasi wako wengi ni sisi tunaozungumza Kindengereko.
Kindengereko.
Kwa nini uandike Kiarabu?
Basi na
Na Kiarabu hicho ulikuwa unamaanisha nini?
kwanza asubuhi nadhani umenilaumu sana kwamba kwa nini umeandika Kiarabu.
Unajua
Yes.
Umenilaumu sana. Tulia Jeff.
mimi ni moja kati ya watu wachache ambao Tulimuelewa. Maana mimi toka nimeenda Morocco kule Kiarabu.
Unajua
Hiyo ni uongo bwana.
acha. Sasa kuna watu wakahama hapa, kuna watu wapi hawajui chochote kuhusu.
Sawa, Kwenye kile Kiarabu uliandika nini?
Niliandika Kiarabu. Umeona bana? Maana kile Kiarabu niliandika, yani maana yake pale niliandika kwamba huna haja ya kusema na ofa halafu usiseme ofa imetoka wapi.
Chama akasema kuna ofa ipo mezani.
Maana ya kile Kiarabu nilisema pale kwamba huna ofa halafu unasema ofa ni ofa, siwezi kusema imetoka wapi.
Ulichokiandika wewe. Hujasema ofa imetoka wapi.
Huu ni usumbufu kwa professionalism. Unajua kila siku, ndio maana nikasema awali nikatanguliza. I think kila season inapokuja Chama ana make headlines. Sio? Sasa it's really unfair kwa mchezaji ambaye ametoka akiwa ana uweledi, ametoka kwao, anafahamu anakuja kufanya kazi. Anapaswa kufanya kazi kiuweledi. If you're saying una offer, basi weka wazi kwamba offer hii inatoka sehemu fulani, au sio? Kwani kuna shida ukisema offer inatoka sehemu fulani afu ile offer watu wakaweza kuitazama kama hii offer iko sawa, iko valid, tunaweza tukakuachia ama vipi? Huwezi jua, unaweza kukwambia bana, hamna shida. At his age, I don't think 33, sio?
Yeah, miaka 33 sasa hivi Chama.
33. At his age, unasema okay, una offer kiasi gani umeleta nani? Kwa sababu huo ndio utaratibu. How can I come here nasema mimi na offer afu nakuuliza offer na nani afu unasema nakaa kimya afu unasema bwana mimi siwezi kukwambia. Sasa umekuja kufanya nini?
Kuambia na ofa.
Hii ni taasisi. Una mkataba na taasisi.
Jiongeze mtu wangu.
Unatoka hapo unasema mimi nina offer. Sasa kama una offer, ni offer hii imetoka wapi?
Maestro, sorry.
Eti hii offer ni siri kwangu.
Kuna swali nataka niulize.
Unaniuliza mimi? Okay.
No, nauliza panel na wewe ukiwa mmoja wapo. Tumesikia bwana CEO anasema Chama ana mkataba zaidi ya mwaka.
Ndio.
Sasa Jemedari, na wewe hili ni eneo lako la utaalamu, unaweza kusaidia. Mchezaji ambaye kabakiza mkataba zaidi ya mwaka, ofa inakuja kwake kabla ya timu?
Hapana, timu ofa inafaa kwenda kwa club kwa sababu mchezaji yoyote yule ambaye yuko zaidi ya miezi 6, sawa,
So mmeelewa mantiki ya swali langu sasa?
ofa inakwenda kwa club, na mtu wowote atakaye kiuka hilo akafanya mazungumzo na mchezaji bila kuipa taarifa klabu, maana yake huyo anastahili kupata adhabu, kwamba Simba kwa mfano kama Simba wakilalamika kwa CAF, TFF, CAF, FIFA kwamba kuna timu imerubuni mchezaji wetu bila kuzungumza na sisi, Simba wanakuwa wako kwenye haki.
Yeah, Anahesabiwa anafanya uuni.
Nadhani ndio maana maestro anasema kwamba mchezaji alipoambiwa lete ofa tuione, akasema sitoi, kwa sababu ukitoa maana yake ni kwamba wao watachukua ile kama sehemu ya uthibitisho kwamba jamani, kuna timu inaitwa ABCD imejaribu kumrubuni mchezaji wetu pasi na kuzungumza na sisi.
Anajua.
Ikiwa miezi 6 kwenda chini, unachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa kwa klabu yake kwamba tunazungumza na mchezaji wenu kuhusiana na 1 2 3. Taarifa tu, kuwapa taarifa, sio wajibu au wakatae. Nyinyi mnawapa taarifa, wao wanaendelea. Lakini akiwa zaidi ya miezi 6, nyinyi mnapaswa kwenda kuzungumza na club. Klabu ndio itakupa ruksa ya kuzungumza na mchezaji.
Yeah. Sasa ndio maana nikasema hizi ni kama taarifa zile za bwana Fabrizio Romano.
Yeah.
Yes, ambazo nakupa hapa. Umeona bana. Kwa hiyo nikaenda mbele zaidi hata kwenye kufanya research kuna kitu gani ambacho kilicho kupata ofa sehemu gani. Hata huku watu wengi wanakufikiria kapata hiyo ofa, siko.
Wapi sasa maestro?
Hata ndani humu hujapata ofa, isipokuwa unajua mwisho wa siku ni ile kwamba hebu ngoja niende nikatingishe hiki kwa sababu nitapata
Mzigo utapanda kidogo.
mzigo zaidi ya hapa. Kwa sababu
Yaani mzigo utapanda hata kama bado una mkataba.
utapanda hata kama bado una mkataba, mzigo utapanda. Kwa nini nasema hivyo? Si unaona mbele kasema kwamba akasema kwamba mbele kuna aliwahi kuongea na CEO aliyekuwa amepita. Yaani mautaratibu kwamba tutaongea kila msimu. Sio? Okay. Sasa unaongea na CEO unasema tutaongea na CEO kila msimu. Mkataba uko pale umeandikwa kwamba wewe mkataba wako utaisha 2024. Hakuna maelezo mengine. Utaisha 2024.
24.
Haya maelezo mengine yanatoka wapi? Hebu leta hayo maelezo. Hakuna maelezo. Si umeelewa? So wachezaji wa aina ya Clatous wanapaswa Kuweka professionalism mbele kwa sababu they are coming here, wanapata pesa nyingi kutoka katika vilabu kwenye nchi hii kwa ajili ya kuvitumikia vilabu na faida ya familia zao huko wanakotoka. The most kutengeneza professionalism mbele, ukaacha hivi vitu haiwezekani. Basi inawezekana unatafuta followers kwa sababu every day wewe unakuja season inapokuja.
Yani Chama atafute followers sasa hivi?
Yes, kwa sababu kama utafute followers unafanyaje? Wewe kila season unakuja na nini? Unakuja na nini?
Yani anataka kutrend yani maana.
Yes, and how?